Namtaka Ngolo nimpe mwili wake, mimi sio Ngolo.
Basi ninawiwa, ninaomba tuombe wote.
Pepo gani huyu? Mbona ana nguvu sana? Amechukua msukule wa mtu. Sitokubali, ni lazima nimfuate.
Yesu, majaribu gani haya? Kijiji changu kimeingiliwa na pepo gani huyu? Sio Ngolo? Halafu inawezekanaje? Ni mwaka sasa toka tumemzika, halafu leo namuona kwenye macho yangu. Mungu, yote haya yanaweza yakawa yanakuja kwa kunipima imani, lakini naomba uendelee kunitetea, nionyeshe nini maana ya haya katika hiki kijiji, maana mimi ndio kiongozi wao. Sasa isije yakaja mambo yakaleta maafa tena hapa. Yesu nipiganie.
Oho, wewe tena, karibu.
Mimi ujua wangu ni usawa wa kijiji. Kazi yangu ni kuweka kibaya kiwe kizuri.
Maneno yako huwa ni magumu.
Kuna kibaya kwangu au wapi?
Ni kuhusu kesho yako. Yule Ngoro mwenye mwili wa Ngoro ni pepo. Ukienda karibu yake na asikutambue, itakuwa hatari sana kwako.
Sasa dawa yake ni nini hapo? Sababu nahitaji kujaribu kumrudisha Ngolo, na ulisema mwenye mwili wa Ngolo ndo msaada kwangu. Sasa nifanye nini ili nifanikishe?
Kaburi la Ngolo la kweli lilikuwa dawa,
Chiriku,
Ndiyo mkuu.
unakumbuka jambo letu ni nini? Tunahitaji misukule wenye nguvu sana, na kuna mtu tumempa kazi, lakini mpaka sasa hivi amekaa na majibu yetu. Mfuate sehemu ya matambiko.
lakini hatufahamu lilipo. Sasa nahitaji kufanya jambo kabla ya kumweka karibu yako, ili niitoe ile hatari mbele yako.
Sawa, nitakuamini sababu umekuja kama nuru kwangu, nisaidie.
Nenda ndani na utoe matumaini kwa muda ya kumfuata huyo mtu anayefanana na Ngolo, lakini mume wako ni siafu mdogo mwenye meno ya tembo. Fikira zako ndo msaada wako. Nenda ndani kafanye majukumu yako.
Chiriku,
Ndiyo mkuu.
wewe ni binti mtiifu sana. Asante kwa kuniletea mwenye kazi yangu. Tomari kasha so bakukaya.
Nadhani utakuwa umekamilisha kazi yangu. Plani yangu, nahitaji kumiliki misukule 10 wenye nguvu na walionona sana, kwa sababu nina hekari nyingi sana, nahitaji usaidizi.
Shughuli yetu imeingia doa. Kuna kiumbe leo ndo namuona mara ya pili, lakini anaonekana kuwa tofauti sana.
Usiniambie kuwa plani yangu namba 1 imefeli, nimekosa hao misukule walionona. Amechukuliwa msukule wangu.
Huo ndo ukweli. Ameondoka na msukule wako na haijulikani wapi ameelekea.
Tumali kasha. Kaa kimya wewe. Felia, mjinga kweli wewe. Sasa nakupa masaa 10. Fuatilia na urudishe msukule wangu, sababu yule amenona na ana nguvu nyingi sana. Siwezi kuruhusu kumpoteza kwa sababu ana nguvu sana na amenona sana. Na kukumbusha, huwezi kupata majivu pasipo kuwasha moto, na sisi shida yetu ni majivu. Kwa hiyo haina budi kuwasha moto ili tuyapate majivu. Kazi njema.
Moto ili upate majivu. Na vipi nikiwasha ukaniwakia mimi, je, nitabaki salama? Maana ule moto unachoma. Wacha nikajaribu, maana hii ndio sifa ya ujakazi. Na ukiwa mchawi, faida yake ni umaskini na kuwa binadamu mwenzako.
Nenda. Subiri nini eh? Nenda. Chiriku.
Ndiyo mkuu.
Baba kweli. Nimeacha msukule wetu umechukuliwa maka mtu akaeleweki. Ukipata muda ufuatilie msukule wetu. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, nenda kwa babako. Tumali kasha. So bakukaya.
Kaka alisema tukimuona tu tumshike. Sasa ngoja nimwambie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Please try again later.
Hapatikani. Na mtuhumiwa wetu yupo hapa, ila huyu mimi namuweza. Sasa ngoja nimshike mimi mwenyewe.
Habari yako binti?
Salama mwenyekiti. Shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema. Kujua hesabu ya pesa ulizonazo ni rahisi. Sio rahisi kujua hesabu ya muda ulionao. Mwenyekiti, pia tunu inaambatana na mpambania tunu. Tunu haiambatani na mtafuta fahari.
Binti, una maana gani binti?
Uko wapi sasa? Jitokeze.
Nipo hapa pepo mimi.
No. Sasa leo utanijua mimi ni nani.
Njema.
Haya maneno yana maana gani? Mbona kama yako kwenye mafumbo? Nafanyaje kuyajua? Mungu, nifunulie haya ili niweze kuyajua.
Wow.
Wow, bibi.
Shikamoo bibi.
Marahaba bibi, jambo.
Jambo. Zaka.
Kwema za safari.
Nzuri bibi, nimekumisi sana pia.
Na mimi pia. Niambia kwa kama unakuja mapema, mbona umechelewa hivi?
Ni kweli bibi, nilipitia saluni ili nikatengeneze nywele zangu kwa sababu nywele zangu zilikuwa chafu sana, nikashindwa kuvumilia. Nisamehe kwa kuchelewa, lakini si nimefika mjukuu wako.
Ni kweli umependeza sana mjukuu wangu. Hizi nywele umesikia shilingi ngapi?
Mume wangu, pole na safari na karibu sana nyumbani kwako.
Waweja nkimwane. Nina kiu sana mke wangu. Naomba maji ya kunywa.
Sawa mume wangu. Mume wangu, za utokapo?
Mke wangu, marehemu ni mtu aliyekufa. Alafu wewe kuna mtu anakudanganya.
Kuwa marehemu anaishi, namaanisha Ngolo.
Hapana mume wangu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Leo hapa nyumbani kwangu kulikuwa na ugeni wa kike.
Ni hela ndogo tu bibi yangu, 45,000 tu.
Kumbe huko mjini kuna hela. Halafu nilikuwa nategemea unaniletea mwanaume. Mbona umekuja peke yako?
Ila bibi, wanaume huko mjini sio wanaume kama unavyodhani wewe. Na wala sina ndoto ya kuolewa na mwanaume wa mjini. Ndoto yangu mimi ni kuolewa na mwanaume anayetoka kijiji nilichozaliwa mimi. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Basi sawa, hapa ni nyumbani kwako. Peleka mizigo yako ndani, halafu uendelee na majukumu mengine.
Sawa bibi.
Fimbo ya mamuani. Tunza hii nywele ya mjukuu wangu, sababu ina kazi kubwa sana.
Ndiyo. Wewe umejuaje mume wangu? Au kuna mtu amekwambia?
Hii hapa ni miguu ya kike, na inavyoonekana hakuwa na viatu. Na bado kuna harufu ya mafuta yake.
Harufu ya mafuta mume wangu? Mbona mimi sisikii?
Nakupenda sana wewe mwanamke. Na kingine, mimi nilitangulia kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo mimi ninaona vitu vingi sana kuliko wewe. Nimechoka sana na safari. Naomba ukaniandalie ugali wa udaga ili nile. Nenda. Eti wewe unaweza kumrudisha mtu aliyekufa? Huyu mwanamke asicheze na akili zangu.
Chiriku mwanangu,
Kumbe baba, shikamoo.
Mtoto wa mchungaji, mtoto wa mwenyekiti wa kijiji, ndo huwa wanakuwa hivi? Eti mwanangu, mbona hutaki kubadilika na kufata mambo yaliyo mema? Au unadhani ulimwengu ni bora kuliko mimi baba yako mzazi?
Hapana baba, nilienda kwa rafiki yangu mara moja, wala hamna kibaya nilichoenda kufanya.
Ni sawa, ulienda kwa rafiki yako, au unadhani huyo rafiki yako ni bora kuliko ibada? Mwanangu, au na wewe ni miongoni mwa wale wasioamini kuwa Mungu yupo? Mwanangu Chiriku, umekuwa binti sasa, unaelekea kuwa mtu mzima. Ninaomba ubadilike, ufate yaliyo mema. Kama mimi baba yako, ninaomba kesho twende wote madhabahuni.
Baba, pote umezungumza point, lakini hapo pa kwenda kanisani umepotea. Mimi na mapepo yangu, ukinipeleka huko kanisani nitaenda kupandwa na wazimu.
Oa Tunge. Oa Tunge. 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 Tulia, tulia, tulia. Vipi? Nini shida? Tunge. Vipi hapa nje na kamba?
Ndo michezo gani?
Simu yako iko wapi?
Kwa hiyo mimi kesho nitaenda kanisani kwangu, kutakuwa na ibada.
Kanisani kwake kutakuwa na ibada. Kanisani kwake kutakuwa na ibada. Ni kanisa gani hilo analosali mwanangu? Mungu, nifanye niwe imara zaidi ili niyashinde haya majaribu. Kijiji changu kina majanga, nyumbani ndio makubwa haya zaidi. Mungu, nifanye niyashinde haya majaribu. Nimekuwa nikikuomba kila mara, nimekuwa nikija mbele zako kila mara. Mungu, ninaomba unishindie, maana maandiko matakatifu yanasema sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia maombi ya waja wako. Mungu, ninaomba unisaidie.
Mbona haipatikani? Unaona sasa, kuwa makini na simu yako. Ngolo wa pili amekuja hapa,
Kwa hiyo umemwacha akaenda?
yeye ndo amenifunga. Simu yako ilikuwa haipatikani, ni bora umenikuta hai nikiwa nimefungwa. Kuna siku ukizima tena simu utanikuta nimekufa. Kuwa makini na simu yako.
Kwani ameelekea wapi ili nimfuate? Sababu yule ndo chanzo cha matatizo yetu.
Kwa usalama wetu, tutafute njia mbadala ya kumshika, kwa sababu sio rahisi kama unavyodhani. Kuwa makini kaka.
Ngolo.
Karibu Mazezele.
Bi Irene, ni miaka miwili sasa imepita toka mtoto wako aweke agano kwa kila mwanachama na kusema damu yake ndo itakuwa mmiliki halali.
Nafahamu na cha kushukuru mjukuu wangu amekuja na kile ulichokihitaji kiko hapa. Agano linasema mjukuu wangu ndiye atakayerisi mikoba yote ya kichawi na sadaka yake atakuwa mume wake, na mpaka sasa hana mwanaume. Naona ugumu mbele yetu.
Bi Irene, mimi naona kabisa hamna ugumu kwenye hili jambo. Mjukuu wako tutamuozesha, kisha huyo mwanaume tutamchukua kama kafara yake. Na kingine, inatakiwa mjukuu wako aanze mafunzo ya uchawi haraka sana.
Sawa, nitafanya hivyo.